Dada wengine hapa wawili, wadada wazuri sana, warembo kama mnavyowaona. Nafikiri watakuwa rafiki zake na dada Beti, dada yetu ambaye ametoka kubatizwa siku ya leo. Nafikiri tutaanza na dada huyu hapa, dada mrembo. Dada, unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Pendeki Rosa.
Ya dada anaitwa Pendeki Rosa. Pendeki Rosa, naomba sauti yako kwa juu kidogo ili wasikilizaji wapate kusikia vizuri. Pendeki Rosa, siku ya leo ulifika hapa kwa sababu gani na kwa kusudi gani?
Mara ya kwanza ni ndo mara yangu ya kwanza kufika hapa na kuja kusherehekea sherehe ya Mawazo ya ubatizo.
Ya hii sherehe ya Mawazo ya ubatizo imekupa funzo gani na umejifunza nini kutokana na sherehe hii au ubatizo huu wa rafiki yako? Umekufunza kitu gani?
Imenifunza vitu mingi kwa sababu mwenyewe ameingia kwenye maji mengi na mimi nilipitia kwenye maji mengi. Yaani nipasha majonzi mpaka nilia, yaani sio kulia kwamba ya huzuni, nililia ya furaha.
Ya, asante ndugu msikilizaji, mmeweza kumsikia dada yetu Rosa ametokwa pia na machozi ya furaha kulingana na hatua aliyoipiga rafiki yake Beti. Na tuko na dada mwingine hapa. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Safarani.
Ya dada anaitwa Safarani. Hii Safarani, naona huko siku ya leo mahali hapa, na sijui utatuambia vipi kuhusiana na siku ya leo.
Kwa upande wangu nashukuru sana, afu nafurahi kufika hapa kwa siku ya leo. Hii ni shirika yangu, ni kanisa yangu ndio nashiriki kila siku. Na kwa siku ya leo nafika kwa ajili ya rafiki yangu, mpendwa wangu, maarufu kama Mawazo, pia Bezi ndio majina yake hayo. Yeah.
Naam, asante sana dada Safarani. Anasema yeye anayo furaha kubwa sana kwa kuweza siku ya leo kumsindikiza rafiki yake kipenzi ambaye anaitwa Beti, ambaye ni besti wake sana, rafiki yake kipenzi sana. Kwa hivyo umejifunza nini kutokana na hichi alichokifanya au hatua hii aliyoipiga rafiki yako?
Najisikia vizuri sana na nimejifunza mambo mengi, na pia na mimi kwa siku nyingine nitajifunza nani kuwa kama yeye, niwe kama yeye. Kwa sababu bado sijabatizwa, ningali mpagani, lakini na mimi nitajitahidi niingie kwenye hiyo hatua ambayo rafiki yangu ameipiga.
Asante sana ndugu msikilizaji, kama mlivyomsikiliza dada yetu Safarani anasema hichi kitu kimempa mwamko na shamshamu nyingi za kuweza kumpa na yeye mwamko wa kusema kwamba aweze kukifanya hichi alichokifanya rafiki yake. Asante sana dada Safarani. Sikilize kidogo, maana nasikia kuna sherehe ya wakina mama ambao imekuja kuandaliwa hizo siku ngapi za usoni hapa. Sijui mnaweza kuniambia kitu gani kuhusiana na hiyo sherehe. Tunaanza na dada huyu hapa.
Kwa upande wangu kwanza na shauku sana na hiyo sherehe. Natamani hata hiyo siku ifike, maana nina mashamshamu sana. Hiyo tarehe 25 itakuwa ni hatari. Karibu sana watu ambao wako nje ya Linköping, tunawasubiri kwa hamu sana tusherehekee sherehe yetu ya kina mama duniani.
Asante sana msikilizaji, kama mnavyosikia dada yetu Safarani anasema anayo shamsham sana na mashamshamu kuhusiana na sherehe hiyo ya tarehe 20 na ngapi. Kwa hiyo mnakaribishwa wote walioko Linköping na nje ya Linköping, karibuni kwenye sherehe kuu ya akina mama.
Na nje ya Linköping karibu
Tuko na dada yetu mwingine hapa. Dada, unasemaje kuhusiana na hiyo sherehe?
Tunawapenda sana Göteborg ni shopping, Kungsbacka, sijui maeneo mbalimbali.
Sweden nzima, Malmö, wapi, karibu.
Karibuni sana kwetu ni shopping. Tunawapenda na tutawakaribisha kiroho safi. Asanteni.
Asanteni sana kina mama. Ndugu msikilizaji, kama nilivyosikia kina dada zetu wanasema wanao furaha kubwa sana kuweza kuwakaribisha wapendwa wao siku hiyo ya tarehe 20, siku hiyo ya tarehe 25 ambayo itafanyika hapa Linköping.
25.
Utakuwa ni mkutano mkubwa sana, mkutano ambao umebeba mambo mengi sana makubwa na mazito.
Tereza kwangu.
Kwa hiyo mnakaribishwa nyote, msichelewe hata mmoja wenu.
Karibu, karibu.
Karibuni sana, tunawapenda.
Kama ni manauli tutawalipia, bidrogi ziko hapa.
Karibuni, asanteni, kwa heri.
Asanteni, tunawapenda sana. Karibuni wakina mama, mjisikie uhuru, muwe be free, msiwe na wasiwasi eti Linköping tutakaa wapi?
Kama ni tonye chao.
Hakuna, nyumba zipo, sehemu zipo za kufikia, mtakula vizuri, mtalala sehemu nzuri, yaani muwe be free.
Mwenye atakosa nauli tutampa nauli.
Karibuni kabisa, tunawapenda kina mama wenzetu.
Dada amefikia pointi, amesema kwamba mjisikieni huru, nyumba zipo za kutosha, mtakaribishwa, mtakula, mtakunywa, mtalala, mtasaza, msipate wasiwasi.
Yeah. Ndiyo.
Kina mama mnakaribishwa wote New Shopping. Radio Power TV pia inawakaribisha. Asanteni.
Amen.